Alitoka mbinguni, kuna kila kitu, kuna zaidi ya masofa kule, kuna zaidi ya magorofa kule mbinguni, lakini mzee kwa sababu ya kujua
Ndio.
ilimlazimu azaliwe mazingira dhaifu, ili atupate wavuta bangi, aliamua kushuka chini sana, ili apate wanywa gongo, aliamua kushuka chini sana, ili apate watu ambao wamekimbia shule hata darasa la kwanza, aliamua kushuka chini sana, ili apate watu aina yoyote, aliamua kushuka chini sana, kwa sababu angezaliwa kwa nafasi alionayo tungetafutana,
Ndio. Kweli kabisa.
tungetafutana.
Sana.
Alizaliwa mazingira dhaifu ili apate watu dhaifu, dhaifu wa chini sana, dhaifu wa chini sana. Aliamua. Unajua, hauwezi ukajua watu wana shida kama hujakutana na shida.
Kweli kabisa.
Hauwezi ukajua watu waishalala njaa kama umekulia kwenye familia ambayo wewe muda wote unakuta chai ipo mezani.
Ah, kabisa.
Hawezi, hawezi. Kwa ili Yesu ajue maumivu ya mtu wa chini sana, ilimlazimu azaliwe mazingira dhaifu, mazingira dhaifu, mazingira dhaifu, ili aweze kuona uzito wa tatizo alionalo. Lazima, yani wewe mtu akwambie nimelala njaa kama hujalala njaa hata siku moja, unasema huyu hajui, huyu sio mtafutaji, huyu hajui kupambana, huyu hajui kupambana, huyu sio fighter huyu.
Huwezi ukaelewa. Hapambani. Sio faida.
Sina sio fighter. Shida hujai kutana na shida,
Kweli kabisa.
shida hujai kutana na shida, kwa sababu kukutana na shida hiyo itakufanya uzito wa mtu utauchukulia kiuzito, tatizo la mtu utaichukulia kiuzito.
Amen, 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 amen. Amen.
Kuna siku nilikaa na kumshukuru Mungu, nikasema mimi ninamshukuru Mungu sana kwa kukulia mazingira dhaifu, kukulia mazingira ya mateso, kukulia mazingira ya mahangaiko, kukulia mazingira ambayo ni duni sana. Haya mazingira hata kabla ya kuokoka, ina maana alikuwa mwalimu mzuri sana kwenye maisha yangu.
Kabisa.
Yale mazingira alikuwa mwalimu mzuri sana kwenye maisha yangu. Leo hii hata kwa hatua yoyote nitofanikiwa, bado nakuwa na uwezo wa kumwonea huruma mtu aliyopo chini.
Amen, amen.
Nini kinanifanya nimwonee huruma? Ni ile kumbukumbu ya kuishi kwenye shida, kumbukumbu ya kuishi kwenye shida, kwa sababu sio rahisi kufanikiwa na kumkumbuka aliyopo chini.
Amen.
Sio rahisi, sio rahisi.
Kweli.
Unahisi yule sio mtafutaji, unahisi yule sio mpambanaji, lakini ukikulia kwenye shida ni rahisi sana kujua yule ni mpambanaji ila ameshindwa.
Ndio.
Lakini kitu nachozungumza, tafuta kufanya ibada, tafuta kufanya ibada, shindwa vyote, fanya ibada.
Amen.
Ibada ndio uhai. Jeuri ya Daudi ilikuwa katika ibada. Jeuri ya Daniel ilikuwa katika ibada.
Amen.
Daniel jeuri yake haikuwa kwenye chakula, kwenye chochote. Jeuri ya Daniel ilikuwa katika ibada. Ibada. Yule jamaa alikuwa ni mtu wa ibada, maombi sana. Nyumba hii alifanya kuwa rafiki, alifanya kuwa rafiki. Nimekwambia wewe weza kuomba kwa siku saa moja, omba saa moja, omba nusu saa, maisha yako lazima yabadilike, lazima yabadilike, lazima yabadilike, lazima yabadilike. Endelea kumsoma huyo.
Asomwe jamani.
5. Anasema heri ambaye nguvu
Nguvu zake zatoka kwako,
na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake.
Na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Yaani hata kama upo kazini, wazo la ibada limo.
Amen.
Na njia ziendazo Sayuni ziko moyoni mwake. Upo kwenye ibada, upo kazini, unafanya kazi, unachanganya na katenzi, unaimba na katenzi. Kikubwa tu usizame kipimo ambacho kushindwa kuwahudumia wateja.
Kweli, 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 kweli.
Huo ulokole pia hatuamini katika huo.
Hatuamini.
Tunaamini uwe baraka, wateja wakufurahie.
Amen.
Wateja wanapofika kwenye huduma yako waseme kweli pale pale ndio penyewe pa kuhudumiwa.
Amen.
Sio kule kuzama unashindwa hata kumhudumia, huko ndo hapana, huko hapana. Hapana, mimi nauza simu pale. Kuna siku kuna ndugu mmoja alikuja akatuoji tu, akatuuliza uliza, akatuoji maswali ya kununua simu akaondoka. Siku nyingine kaja pale kauliza tu simu, sema tu nipe simu fulani hiyo. Tukaona mbona hana Maswali mengi, anataka tu simu. Alivyoichukua ile simu akasema, kilichonishawishi kurudi hapa ni ile staili mlionihudumia siku ya kwanza, yale maneno ambayo ulizungumza, vile ulizungumza na mimi na kunielekeza simu kaza wa kaza, yaani ile namna ulivyo. Akasema hizi simu zipo nyingi, mimi naishi da, zipo nyingi, lakini kilichonifanya ninunue hii simu ni maneno.
Ndio.
Maneno. Ndio maana nimefika hapa, sijana maswali, nimekwambia nipe tu hiyo simu. Hapa nilishainunua hii simu kabla ya kununua kwa yale maneno.
Haleluya.
Kwa hiyo sio kuzama kwenye kile kipimo cha kushindwa kumkarimu mtu, kwa sababu tunatafuta kwa njia yote. Kazi ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikamthibitisha Mungu pia.
Amen.
Kazi zako, utendaji wako wa kazi. Yusufu hakuwa na heshima kwa yule mfalme kwa sababu alikuwa anaendesha semina. Kwa ule uwezo wa kupiga hesabu vizuri kwamba alivyoifafanua ile ndoto na kusema tutunze chakula cha miaka kadhaa, ndiyo ilikuwa heshima ya Yusufu.
Amen.
Kwa hiyo kazi kufanya, mtu wa Mungu, sisi kwetu kazi kufanya Lazima.
Lazima.
Sisi washirika kuwa na maisha mazuri lazima.
Lazima.
Sisi sio ombi, lazima.
Lazima.
Lazima ufanye kazi, matumizi ujibane, ujibane, usiishi kwa kushindana, ujibane, ujibane kwa
Amen.